Bismillahi wadudi, kwa jina lako nianzie, mbele yako na sujudi, Allah nikuhimidie, ninainua aidi ya tata tutatulie, twaomba utukidhie, ewe Mola maujudi. Mwaka mpya uwe mudi, thamani tuthamanie.
Kupitia kauli za kwenye vikao na mikutano yao, walidiriki kusema kwamba kwani wale wanafaa hata kuuawa, na ikiwezekana kuuawa kwenyewe hata kwa kuchinjwa, na yeyote atakayeweza kufanya kitendo hiki basi ataingia moja kwa moja peponi. Baada ya kauli hizi zilianza kufanya kazi. Mzee pale nyumbani ana kisima kikubwa sana ambacho kinakusanya maji, ambacho kwa wakati ule asilimia kubwa ya watu walikuwa wanategemea maji kunywa pale kwetu. Lakini kupitia kauli hii ikaonekana hata maji yetu pia hayafai kuyanywa. Lakini wao wakasema sasa, kumbe inawezekana yale maji kuonyesha kama sisi hatuyahitaji kama tunavyokosa kumhitaji mwenyewe, basi inatakiwa tuyachafue ili yaweze kuchukiza maji yale watu wasiyaendee. Kwa hiyo kila kukicha tukilala usiku, asubuhi tukiamka tunakuta wametumbukiza vitu vichafu sana. Wanatumbukiza mzoga mle ndani, wanaua mbwa huko, wanakuja wanamtumbukiza kisimani. Tukisema tukachote maji asubuhi, tunakuta kuna mbwa anaelea. Tunamtoa yule mbwa, tunaenda kumtupa. Sasa kwa sababu maji yalikuwa ni mengi, namna ya kuweza kuyahamisha yale maji kwenye kile kisima tulikuwa tunashindwa. Tukaamua tunayaacha vile vile tu. Lakini siku ya pili tena tunakwenda kuchota tena maji, tunakuta wamemuua bundi huko, wamemtumbukiza kwenye kile kisima. Tunamtoa yule bundi, tunaenda kumtupa. Kwa hiyo kila aina ya uchafu walikuwa wanatumbukiza kwenye kile kisima, wakiwa wanaonyesha kwamba tutengeneze mazingira ya yale maji yenyewe pia kuyanyanyapaa kwa kutumbukiza vitu vilivyokuwa vichafu ili watu wayachukie. Lakini kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kutaka kujibu yale ambayo wao walikuwa wanayafanya, basi huo mwaka walikuwa wanafanya vitu hivyo, Mungu alikuwa analeta kiu sana pale ya maji, mpaka inafika hatua ya wale wanatafuta maji lakini maji hawayapati kokote, wanalazimika kuja kunywa yale yale, na wanachota pale kwa foleni kubwa mpaka yale maji yanakwisha wakiwa wanakunywa wenyewe.